Karibu katika kona ya mahaba. Hapa ni mahali ambapo tutapata fursa ya kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusiana na masuala ya mahusiano. Mimi ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Channel hii bana ipo kwa ajili mahususi, yani kabisa kwa ajili ya kukuletea mada mbalimbali za mahusiano, lakini hizi zote zitakuwa ni kwa ajili ya kulinda na kutetea mahusiano yako. Ikiwa hili ni jambo muhimu sana kwako, tafadhali usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata videos ambazo nitakuwa nazi upload hapa, uweze kujifunza mambo mengi kabisa. Oh, damu yangu. My blood. Okay. Hii ni mada ya hasara za kuishi na mtu asiyekupenda, lakini hii ni part 2. Tunakwenda kumalizia pale ambapo tuliishia katika part 1. Kwa ufupi tu ni kwamba tulipitia namba moja tulisema kwamba utapungua uzito, sawa, utapungua uzito au utaongezeka uzito. Lakini namba mbili tukasema utopata msamaha wake, yani wewe kama vile mtumwa hivi. Namba tatu tukasema kwamba utapoteza pesa. Lakini namba nne ambapo tulipoishia ni kwamba nasema ile thamani yako wewe itashuka, thamani yako itashuka pale ambapo utajiona kwamba wewe si lolote, si chochote. Rafiki, inawezekana saizi katika maisha yako ya mahusiano inafika kipindi unaona kama vile unaonewa sana, unajua katika maisha ile hata hamu ya kuendelea kuishi na huyo mtu unakuwa hauna, vile vile hata hamu ya kuishi kabisa duniani inakuwa inatoweka kutokana na kile ambacho unasema kwamba kila unachofanya kwake unakuwa kama vile unajipendekeza, yani upate ule mrejesho ambao unakuwa uliutarajia. Sasa kama hicho kinachotokea ndio tunasema kwamba hapo umefika katika kile kiwango sasa cha kupoteza ile thamani yako. Inafika kipindi unajikataa na kuamini kwamba huwezi kuishi bila yeye, lakini ndio hivyo, yeye hakupendi. Kwa hiyo hii ni hasara ambayo wewe utakwenda kuipata. Lakini vile vile tunasema kwamba maisha yake sasa yatakuwa maisha yako wewe yatakuwa yanamtegemea sana yeye. Sasa kama yanamtegemea yeye, na pale ambapo unaona kwamba hakupi kile ambacho wewe ulikuwa umekitazamia, yale matarajio yako yanakuwa kinyume na kile ambacho unakutana nacho, kinachokuja kutokea ni hasara sasa nyingine, hasara namba 5 ambayo hii tunasema ni kifo. Hasara namba 5 ni kifo. Rafiki, kuna wengi sana ambao wameshapoteza maisha kwa sababu tu ya mahusiano, lakini haya yanakuwa ni mahusiano ambayo walijihusisha na watu ambao walikuwa hawawapendi, sawa, kama vile ambavyo wewe saizi labda huyo mtu wako hakupendi. Sasa umeshapitia changamoto zote, unaweza usijiue kwa kujitundika labda kwenye kamba, lakini kutokana na ile hali, ile changamoto, ile msongo wa mawazo umepoteza uzito au umeongezeka, umekuwa kibonge hatimaye ukapata maradhi ya moyo na maradhi mengine ya namna hiyo, kisukari na vitu vingine kama hivyo. Ina maana kwamba unaweza ukapoteza pia maisha kwa magonjwa haya yanayotokana na msongo wa mawazo. Vile vile kifo chako kinaweza kikaletwa na nini? Ni kwa sababu utakuwa unapuuzwa, upewi ule msamaha ambao wewe umekuwa ukiuomba. Lakini vile vile kifo chako kinaweza kikaletwa na nini? Kifo chako pia kinaweza kikasababishwa na kupoteza pesa.
Kama tulivyosema, una madeni mengi, unajikuta umeshapoteza pesa, alafu bado na mtu mwenyewe mwisho siku anakuacha kwa sababu hakupendi. Unaweza ukafa ghafla kutokana tu na madeni na kupoteza pesa, muda na vitu vingine kama hivyo. Kifo chako kingine pia kinaweza kusababishwa na swala hilo ambalo nimesema kwamba kupoteza, kunyimwa ile thamani yako. Thamani yako unaona imepotea, unajiona wewe sasa bana dunia yako imefika mwisho, ni mtu wa kufa tu. Haya rafiki, niambie, hizo ni hasara za kuishi na mtu asiyekupenda. Ndo hiki kipindi ambacho unapitia kwa sasa na huyo mtu ambaye uko naye. Kama hilo ndo jibu, basi niambie mara baada ya kuona hizi hasara umechukua hatua gani mpaka hivi sasa, au unafikiria kuchukua hatua gani ili uwe salama zaidi. Mimi sitaki kukushauri zaidi ya kukwambia tu sikiliza tena. Kama huku kuna vitu vimekupita, rudia, sikiliza kwa makini, utaweza kupata kitu na utafanya maamuzi mazuri. Lakini raha ya mahusiano ni kwamba wote muwe mnapendana. Kama itakuwa tofauti, matokeo ndo haya ambayo utakwenda kuyapata. Anyway, ikiwa unahitaji kuendelea kupata masomo zaidi ambayo haya basi yako kwa njia ya maandishi, tafadhali sana tuwasiliane kupitia namba ya WhatsApp ambayo unaiona kwenye hii video. Hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp, sawa. Kwa hiyo ni check hapo moja kwa moja, nitakutumia list ile orodha ya mada nyingi sana, utaweza kuchagua kwa njia ya WhatsApp. Ni wewe kwamba unahitaji kujifunza kitu gani. Tukutane tena, itakuwa ni Jumanne. Kila Jumanne na Jumamosi tutakuja kujifunza hapa kitu kingine. Tafadhali sana hakikisha una subscribe. Ciao.